Ila
Sikia, kuanzia leo usinitafute, usinijue.
Kwa nini sasa unasema hivyo? Ma.
inatosha. Kwa hapa tulipofikia inatosha.
Sisi tumefikia wapi sasa? Au kitu gani ambacho wewe kimefanya mpaka mazingira haya? Unaamini nini kama mimi mtu wangu?
Sidhani kama kuna ambacho unaweza kunielezea nikakuelewa.
Sasa mimi nimefanya nini hapa?
Ila nashukuru.
No, hapana, usiseme hivyo kama nashukuru.
Asante. Sawa.
Mimi sijaelewa ambacho unachomaanisha kwamba nini, yani kitu gani? At least ungenikuta ndani kidogo ingesema ni kweli.
Basi.
Lakini hapa mtu mimi nimepita hivi naye kapita hivi nimekutana naye tu.
Yaani sidhani kama kuna ambacho unaweza ukanieleza, yaani ukanielekeza nikakielewa. Anyway, pengine labda ndo malipo ya kukupenda.
Hapana. Najua ulinipenda sana kwa dhati.
Basi, asante. Kwaheri.
Please nakuomba.
Kwaheri. Sidhani kama naweza nikakuelewa tena. Hiyo inatosha.
Please nakuomba basi. Please nielewe basi. Mimi binadamu basi. Kwa tumetoka wapi?
Please naomba niache.
Mpaka leo tumefanya mambo mangapi?
Naomba uniache. Naomba uniache please. Please niachie.
Lakini mbona unataka kunielewa kwa nini?
Basi, niache. Basi inatosha. Kwaheri.
Kuna maana umechukulia hivyo ndio unaniacha hivyo.
Kwaheri.
Uko serious kabisa?
Najipumzisha.
Ila ile sare yao ujue wavae wenyewe.
Kwani kukakupendeza na wewe?
Hayo mwenzangu sare ya wazee ile. Aka sitaki.
Atajua mwenyewe.
Ehe, atajua mwenyewe. Sare ya wazee mimi mwenzangu sitaki.
Basi atajua mwenyewe. Maana hapo atakuona kama vile unajisikia.
Sema yule naye ana nyodo nyingi. Mimi nilimwambia, kienda tu tukachukue, kajishaua. Oh, naenda mimi, nipeni hela. Tumempa hela na kutuletea si magunia.
Ah, kwa kweli. Ah, poa bwana.
Ila nitachukua imradi tu nisionekane. Na mimi ninavaa kwa sababu yako wewe tu, kwa sababu utavaa. Ila ungekuwa wewe uchukue.
Mimi singekuwa sana shughuli yangu.
Acha yako.
Ah, poa bwana.
Ndio hivyo mama. Tunafanyaje? Inabidi tu tuvae. Sikia chambua mchele. Sikia.
Mambo.
Poa vipi?
Wewe ndiye mzima wewe?
Mimi mzima sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko sawa. Vipi?
Mkata kuondoka
Ma, mimi nishamaliza.
Wewe unajua?
Kwa hiyo kazi kwako. Sijui nibaki, sijui niondoke, kazi kwako.
Ah, mimi naona hamna haja huko.
Tutakesha.
Ah, poa bwana.
Okay, poa basi baadaye nitakucheki.
Ah, mimi naondoka kabisa.
Ah, poa.
Haya sawa mama, kwaheri.
Ah, pamoja.
Ah, poa.
Haya.
Mama. Kwenda. Najua nimekukosea sana. Ila
Hebu ishia hapo hapo. Yaani ningeambiwa kati ya kuchagua kifo au kurudiana na wewe, mara 10 hata ningechagua kufa kuliko kurudiana na wewe. Pengine labda nisingekuwa hai mpaka leo, lakini niko na gecha wangu na enjoy mpaka leo niko hai napumua. Yaani sitaki hata kukuona. In short, yani nakuchukia ujui tu, nakuchukia, naomba uende.
please tusifikie huko. Mbona nafika mbali lakini
Wewe unataka nifike wapi? Au yale yote uliyofanya kwako uliona ni rahisi tu?
naelewa mimi binadamu alafu na moyo.
Unaelewa nini?
Alafu hamna binadamu aliyekamilika katika hii dunia. Please nielewe basi, mimi mwenzio. Alafu na moyo.
Jamani.
Vipi mwanangu?
Fresh ndugu yangu.
Maisha yasemaje?
Ah, maisha mdogo mdogo sema na mambo amenichanganya kabisa.
Mambo gani haya?
Si unajua saa zetu za mziki mwanangu hizi.
Ha?
Yani kama producer sasa hivi wananichanganya changanya kila studio unayoenda mwanangu, ndio hivyo.
Producer uwe na hela mwanangu. Yaani bila hela sasa hivi utoboi. Yaani sasa hivi bila hela utoboi.
Jamani. Kwani wewe ni mtu gani usiyeelewa lakini? Kila siku nikuimbia wimbo huo huo, kwani umekuwa ni wimbo wa taifa? Au umesikia mimi natangaza matangazo ya vifo? Jamani, kuna mtu kafa, kuna sitangazi matangazo ya vifo. Nimeshakwambia sikuhitaji, sikutaki. Nenda kwa huyo mrembo wako ambaye ulimuona ana thamani kwako, ana hadhi kwako, ukajishaua mwenyewe. Nenda. Au kuna kingine umekisahau? Kama kuna kitu unanidai niambie.
No, hapana. Sikudai chochote zaidi ya moyo wangu tu kwako.
Moyo wangu au moyo wako wewe, mimi nimeupeleka wapi?
Yeah.
Si wewe unao unatembea nao?
Hebu kumbuka basi tulikotoka.
Ah.
Tumefanya mangapi? Eh? Mpaka sasa hivi tumefikia hapa. Alafu yaani kosa moja tu, kosa moja tu. Ndio nichukulia unanihukumu hivyo.
Wewe unapoona ile kosa ni dogo? Hivi wewe unapoona lile kosa ni dogo, kwako wewe ni dogo?
Naelewa, ndio maana nakiri basi. Au nikupigie magoti.
Asa hapana. Hapana, sihitaji kusikia chochote kutoka kwako. Sitaki. Hebu niache basi. Shida nini kwani? Au unataka pengine labda ningeanguka na pressure ndio ungejisikia amani? Hebu niache. Naomba uniache tu. Kwanza ushakuja kuniharibia siku. Yaani ushakuja kuniharibia siku kabisa. Nilikuwa na amani zangu hapo, umekuja sijui huko ulikotoka, afu na yule kwanza na mind yule.
Sasa ikafanya nini?
Kwa nyinyi mmetoka huko mmetumana, eti sijui nishamaliza.
Alafu jua ni rafiki yako jua. Alafu mmetoka mbali.
Kafanya nini?
Ndio maana nilimfuata yeye, ndio maana nilimfuata.
Kwa hiyo ndo ukaamua yeye umtumie yeye.
No, hapana, ndio maana nilimfuata yeye.
Ah, kwa hiyo hata yule pia ulitaka ungemwagiza pia kanitongozee.
No, hapana, sijamaanisha hivyo lakini katika kuliweka hili swala la jambo
Ila una kipi kipya? Hebu please basi, please baba yangu. Labda nikusimamie ndio utaweza kunielewa. Tafadhali, nakuomba. Nakuomba. Niache.
najua nimekukosea sana baby. Naomba tusifikie huko. Nakuomba please.
Kwani si nishakwambia utoke?
Natokaje mama?
Nimeshakwambia nenda. Kuna kingine kipi unachokisubiria? Au kuna kipi unachokitaka kingine zaidi? Nishakwambia toka, nenda.
Nakuomba please mama.
Kwani si nimekwambia utoke, unasubiri nini?
Bado hatujaelewana.
Au kuna kipi kingine unachokisubiria? Nimekwambia nenda. Sitaki kukuona. Please naomba uende. Au kuna kingine?
Nakuomba.
Nimesema nenda.
Kwani nimekuja kwa nani?
Toka. Baba, nenda, toka. Naomba utoke bwana.
Ndio imefikia stage hiyo.
Hebu.
Lakini mbona nifanyia hivyo?
Kali.
Harakati vipi?
Shwari.
Fresh mwanangu.
Ah, fresh mwanangu vipi lakini?
Karibu bwana.
Dua.
Ah, mwanangu fresh.
Vipi?
Mipango.
Lakini ah, mwanangu kuna marasta.
Harakati zinaendaje?
Naona kapelo kubwa.
Nipo mwanangu, niko na dogo dogo zangu hapa.
Au sio?
Nitapiga piga story moja mbili tatu hapa.
Ah.
Tuangalie maisha yanaendaje mwanangu.
Ah, mwanangu acha rafiki yangu, yani mwanangu na jambo limenikuta mwanangu.
Karibu. Ah, jambo gani tena mwanangu?
Ah. Mimi sijui nianze wapi rafiki yangu.
Tatizo nini mshikaji wangu?
Unajua sisi mwanangu si vijana.
Oya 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 oya.
Umeona? Oa mboi oi.
Kama kawa.
Ah.
Inakuwaje?
Vipi
Ah.
Kama mmeambiana yani, mbona mnakuja
mwanangu?
Waswahili panipishe bwana.
pamoja eh?
Mmeagana nini?
Ah, mchizi kaingia.
Nendo kafika nini?
Sasa hivi kafika mwanetu.
Sasa mshikaji nimeona katika mazingira ya hapo kati hapo.
Ah.
Sasa tulipishana, unajua kuna unajua njiani humu mambo mengi.
Ah, vipi?
Ah.
Vipi lakini harakati nyingine?
Da, mwanangu fresh rafiki yangu.
Leta habari.
Mwanangu issue kubwa mwanangu mimi ananichanganya rafiki yangu.
Mm.
Mwanangu nilikuwa kwenye mazingira ya mahusiano, yani nilikuwa kwenye mahusiano na mtu.
Ndiyo.
Sasa mwanangu kuna huko rafiki yangu. Yule mwanamke alimkuta na mwanamke mwingine. Yaani kama
Ah,
Yaani ulifumaniwa.
akanifumania.
kakufumania.
Eh.
Chizi uliloa.
Oa. Sio poa mwanangu.
Kama nakuona vile.
Oa. Hey.
Mwanamke gani kwanza?
Kuna mshikaji mmoja na kaile moja hivi hapo kati hapo.
Yupi huyo?
Cheusi cheusi fulani hivi, kina mkali mkali fulani hivi, yani kwa kawaida tu yani ukija kuangalia yani ukimchukua demu wangu mimi ukimchukua na yule hafanani yani.
Ndio anaitwa
Sasa nikukuta wapi mwanangu? Na uchagui tatizo.
Hidaya.
Uchagui tamaa.
Hamna demu yupi? Mimi ndio simjui mwanangu, simkutana tu mtaani tu mazingira ya kiile, unajua pia huku na huku. Umeona?
Tatizo kuhangaika mwanangu sio fresh. Sawa?
Ah, wewe mwanangu acha.
Umeona? Mwanangu anatakiwa utulie sasa hivi.
Ah, baba.
Umeona?
Hapo mwanangu naongea na tabasamu lakini mwanangu mimi sielewi.
Da, pole.
Uelewi nini sasa? Wewe mwanao unamsikiliza au upo busy na simu?
Nilijua ninavyowaga.
Msikilize mwanao kama.
Namsikiliza analia lia sana kuhusu mapenzi tatizo.
Sasa wewe cha kufanya mwanangu, au mapenzi yasikuchanganye. Sawa? Mapenzi yasikuchanganye.
Demu mwenyewe anaitwa nani kwani?
Ah, yupi demu yupi sasa?
Umeona?
Fanya hapo jamaa tunaongea mada gani? Si umesema
Mimi
Demu hapo wawili
ya demu.
sinakujua.
ujue.
Wewe umefumaniwa?
Kuna nilifuma demu mmoja
Alokufumania yupi kwani?
anaitwa Wande, demu mmoja hapo kati hapo. Kwa bibi Kiditu pale afu unaingia kushoto.
Ah. Kumbe Wande.
Eh, ile toto mwanangu.
Sasa mwanangu unahangaika na nini mpaka ufumaniwa rafiki yangu?
Sasa
Wande
Mwanangu ndio hivyo
mzee,
mbona mtoto mkali yule pale yule?
mwanangu. Acha tu rafiki yangu yani mwanangu yani.
mbona mtoto mzuri alafu unachohangaikia kitu gani sasa?
Ah.
Yule pale mtoto mzuri kabisa, yani sidhani kama ni mtoto ambao unaweza ukamsaliti rafiki yangu. Kwa nini umefanya kitu kama hicho? Alafu pia juzi na mimi Wande nimekutana naye akanisimulia kuhusu wewe alivyoniambia, lakini nilisikitika sana kwenye moyo wangu.
Elewa mwanangu yani. Acha masia. Ah.
Akasema kwa nini
Wasema nini wanangu?
Oya.
umemfanyia kitu kama hicho?
Kuna sehemu nataka niwahi wanangu.
Umeona?
Sasa mbona muona cha genge mwanangu hivi unakuaje?
Da, baridi lichogo.
Huyu
Unasikia?
Hamna mishemishe si unajua?
mwanaetu vipi? Alafu mshikaji
Ah, huyu si mambo mengi.
Kuna sehemu nataka niwahi.
unajua huyu mara ya kwanza ndo muona huyu hapa maskani.
Huyu mtoto wa kishua huyu.
Hamna, si unajua eh?
Eh, serious mwanangu ndo mara ya kwanza.
Basi haina noma
Poa
Mihangaiko tu.
mwanangu.
pande zipi lakini?
Hapo kati hapo, kwa kina D hapo pembeni.
Au si? Hapo hapo kwa jamaa D.
Eh.
Hapa mlali bondeni bondeni.
Hapo hapo yani. Nyumba ya pili tu hivi.
Ah, ule ndo mshikaji wako au si?
Ndio tupo pale, si unajua eh.
Fresh mwanangu, hapa ndo maskani mwanangu, muda wote mwanangu
Sasa
Baridi
tunashuka rafiki yangu.
Fresh mwanangu, tuko pamoja.
bwana, mtoto wa getikali wa kishua nini?
acheni kulocha.
Eh, sinaona mwanangu.
Si hatuna kazi za kufanya, watu tupo vijiweni tu.
Wabaridi mwanangu, ndakupigia.
Dua.
Poa poa.
Pamoja.
Ehe, vipi mwanangu mazingira yako mwanangu?
Kwa hiyo
Da, mwanangu yani mwanangu huko na huko mwanangu demu nimemkuta cheni.
Eh.
Ile manzi yule mwingine mweusi.
Eh.
Fika naye pale mwanangu, ruka naye, ruka naye, ruka naye. Sasa mapatio. Mwanangu anataka nimpige kisu tu mwanangu. Chuma hii hapa imeingizaana.
Ah?
Oa.
poa na wewe.
Oa sio poa ilikuwa eh?
Oa kuna kojo, kuna mavi, oa yote na kutoka kwa wakati huu.
Ah, sikutaji humu ndani mwanangu.
Oa,
Ah.
Sema na wewe umezidi sana mshikaji wangu.
so poa. Oa, so
Umesikia? Yaani wewe sasa hivi umezidi sana. Lakini kitu gani ambacho kimekushawishi kabisa kutoka kwa yule mpaka ukaenda kwa yule mwingine ambaye haeleweki, hana mbele wala nyuma, mshikaji wangu?
afu mwanangu mimi sometimes namkataaga mwanangu.
Huyu tamaa, huyu mjui mzee wa totozi huyu.
Sipende watoto sana mwanangu, tulia na yule demu.
Mwanangu, kaacha chuma kikali kaenda kubu.
Yule mwanamke mkali.
Oya.
Mimi toka nimejuana naye sijui kumwona demu hata huyu.
Ah ah.
Sijui kama ana demu.
Mimi mwenzako
Huyu demu naye.
Sasa nikana nini mwanangu?
siwezi kujionyesha mbele ya watu, mpaka nijionyeshe mbele ya watu bwana
Huyu hana cha kukushauri.
Ah.
wewe. Mimi sio lazima nijionyeshe mbele yako.
Ah, sio hivyo.
Lakini mimi demu wako nimesubiri kwanza nikueleze sasa alivyoniambia demu wako.
Sababu huyu inabidi ni support. Ah.
Sawa?
Asemaje?
Yeye kaniambiaje? Wewe pia ni mwanamume ambaye alikuwa anakupenda sana.
Najua.
Sawa? Lakini ulichomtendea sio kitu kizuri. Hata wewe ungetendewa hivyo lazima ungeumia kwenye moyo wako. Hata mimi kama rafiki yako lakini sijapendezwa na kitu kama hicho. Umesikia? Ila cha kufanya tu ni kuendelea kumwomba msamaha, sawa? Tunajua ni mtu ambaye amekupenda, ukienda kumwomba msamaha na yeye atakusamehe.
Kabisa mwanangu.
Atakusamehe. Wewe fika pale, Kapige goti mbembeleze.
Kapige goti.
Kama vipi toa kabisa hadi na machozi ilia. Umeona? Na mimi atakusamehe mwanamke ambaye anakupenda. Na pia achana kabisa na ule mwingine, achana naye kabisa.
Kabisa mwanangu, mwelekeze mwanangu, mpe darasa.
Angalia sija kakukuta tena hata siku moja, hata kumuongelea tu story achana naye.
Lakini mwanangu unachokisema,
Kama anaona mpenda, koma na yule. Sawa.
yaani unachokisema mwanangu niko serious kweli.